Nakula nyani afu nyama yake ni tamu sana. Naipenda sana afu na ya tumbili ni tamu sana kuliko wanyama wote. Nyama ya nyani naipenda sana kwa sababu hiyo sisi kwa WAHADZABE ni dawa.
Tetemeka baadaye
Kabila la WAHADZABE ni kabila linalopatikana kaskazini mwa Tanzania, maeneo ya Mang'ola na Yaida nchini. Ni moja kati ya makabila yanayosemekana kuwa na watu wachache kuliko makabila mengine yote nchini Tanzania, kati ya makabila 121 yanayopatikana nchi nzima. Kabila hili ndilo kabila linalokadiriwa kuwa na watu wachache zaidi wasiopungua 800,000 na wasiozidi milioni 1 nchi nzima. Ama kwa hakika mabadiliko ya tabia nchi ama kiteknolojia yamekuwa yakiathiri zaidi jamii hii ya WAHADZABE, ambao wao maisha yao tangu kuumbwa kwa dunia hii ni porini na kuhamahama kulingana na mabadiliko ya tabia nchi na kukimbia mchangamano wa jamii nyingine zinazokuwa zikiingia karibu na maisha yao. WAHADZABE wamekuwa na kawaida ya kuhama makazi yao, aidha kwa kukimbia jamii zinazosogea karibu ya makazi yao kwa kujenga makazi ya kuishi kutokana na kukua au kutanuka kwa vijiji, ama wakihama kufuata pori lenye wanyama wengi na mizizi. Mila na desturi za kabila la jamii ya WAHADZABE zipo hatarini kutoweka kwa sasa kutokana na mwingiliano wa mara kwa mara wa jamii yao na jamii tofauti tofauti zinazofanya kabila hilo kuwa ni moja kati ya vivutio pale wanapofika kijijini hapo kwa lengo la kufanya utalii. Kutokana na umaarufu na maajabu ya watu wa kabila hili, kumekuwa na watalii wengi wanaohitaji kujua mengi kutoka kwa jamii hii, ambapo hutozwa pesa ili kupata fursa ya kuzungumza nao na kujua mengi yahusuyo jamii hii kama tabia, lugha, mila yao na maisha halisi ya kabila hilo. Kutokana na mwingiliano huo wa wageni na jamii hiyo wa mara kwa mara, WAHADZABE wachache hivi sasa wamekuwa wakiweza kula hata baadhi ya vyakula vingine tofauti na vyakula vya kwao vya asili walivyozoea kama pilau, baga na vinginevyo ambavyo wamekuwa wakivipata pindi wageni wanapofika kuwatembelea na kufikia hatua ya kuvisifia vyakula hivyo kuwa ni vitamu. Na hii ni baada ya kuvionja. Wanyama aina ya nyani, kima, ngedele na tumbili wamekuwa ni nyama pendwa namba moja kwa jamii hiyo, wakisema ni nyama tamu kuliko nyama yoyote ya polini na wakisema kuwa ni dawa kwao.
Kama kawaida, nyama ya nyani ni dawa, tunakula, wanaua wanaume, wanaleta, wanachuna, tunapika, tunakula jumla na watoto, tunashiba, tunakaa. Ni dawa hiyo, hatuumagi. Tunaendelea kula, haina madhara, ni tamu sana hiyo nyama. Wanakula wote, mpaka na wakina bibi wote na wanaume, tunakula kwa pamoja.
Kuwa manako ako akatla
Hamana bayatsilalo uchamia. Tumika tumika ko tumika. Sasa hata unu uchame au bifi sawa eh? Kana na chikina alafu kwete ekekena. Kwasate. Tumika tumika ko.
Cheko o
Tumia ko.
Tana kote bako abame.
Sani koko.
Abame nana kushasha. Bakata koko.
welema.
Nakula nyani afu nyama yake ni tamu sana. Naipenda sana afu na ya tumbili ni tamu sana kuliko wanyama wote. Nyama ya nyani naipenda sana kwa sababu hiyo sisi kwa WAHADZABE ni dawa.
Tetemeka baadaye.
Kwa kwetu WAHADZABE, kwa sababu nyani anakulaga nani mibuyu alafu na mizizi anakulaga, ndio maana kwenye tumbo yake ana dawa. Tukimkamata nyani tunamleta nyumbani, Kwa familia, alafu tukimchuna basi ngozi yake inakuwa ni shati, basi kwisha. Tunapata kwa ajili ya upindi, mshale, na pia tunasaidia na maumbwa. Majuzi kati hapa tulimuua moja, mpaka hata hii umbwa alimkata hii sikio. Huyu hapo. Alimkata sikio, basi tukakuja kuwasaidia watoto na pia na kina mama kuwa kuna sijui kuna ugonjwa sijui kule mjini kwenu, sijui sasa. Lakini hapa sijai kusikia. Maana wa huku polini hawatumii sijui nini, wanatumia nani mibuyu na matunda ya polini ndio wanatumia sasa.
Ili kuonyesha wao ni tofauti na jamii nyingine yeyote, Wahadzabe wamekuwa wakiishi porini mbali kabisa na jamii nyingine na hawahitaji kusikia suala la kwenda mjini, huku mahitaji yao yote yakitokana na pori ama wanyama, ambapo mavazi yao yakiwa ni ngozi za wanyama wanaowaua na kuwala. Tofauti na sasa, wengi wao unawakuta wakiwa na mavazi ya kawaida ambayo huachiwa na wageni wanapofika kijijini hapo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, Wahadzabe wamekuwa wakibadilika kwa muonekano kutoka mavazi yao ya asili ya ngozi za wanyama ama nyani na wengineo, na hivyo kuzidi kuondoa uhalisia wao na kuwa kibiashara zaidi kwa kuachiwa mavazi, pesa, hadi za kigeni, yaani dola, na vyakula kutoka kwa wageni wanaotembelea vijiji vyao. Jamii ya Wahadzabe ni wachache mno waliobahatika kupata elimu na hata kubahatika kutoka nje ya maeneo yao, yaani kutembea katika maeneo mengine tofauti na yao. Lakini kutokana na mila na desturi za jamii hiyo, pindi anaporejea tu mtu huyo ni lazima akaishi katika mazingira ya kwao.
Tanzania ina makabila zaidi ya 120. Moja ya makabila hayo ni kabila dogo kabisa la Wahadzabe. Hao Wahadzabe ni kabila ambalo linaishi maeneo ya mkoa wa Manyara kule Yaeda chini na pia mkoa wa Arusha kule Mang'ola. Kabila hili ni wachache, wamebaki wachache sana ambao wanaishi porini. Mila na desturi la mizizi, matunda na wanyama. Lakini katika hali ambayo inaonekana si ya kawaida, imekuwa ni utamaduni wetu kama vile unapotea. Yaani zile mila na desturi zao zinapotea. Kwanza misitu wenyewe inapotea, lakini pia watu watalii au wageni wakienda wanawapelekea chakula ambacho si asili yao, nyama, matunda na mizizi. Wanawapelekea mpaka biriani, pilau wanakula. Hali ambayo inaonekana kabila hili linatoweka si katika taifa la Tanzania tu, jambo ambalo si sawa sawa. Mimi kama mwandishi wa habari, mtafiti wa muda mrefu, naishauri serikali kwamba ni vema sasa serikali ikaweka mikakati ya makusudi kabisa kuhakikisha mila na desturi za kabila hili zinabakia kama zilivyo. Ama sivyo tutakuja kupoteza kabisa kabila hili na mila na desturi zao zitakuwa zimeisha. Imekuwa sio sawa sawa. Tunaiomba, narudia, tunaiomba serikali ihakikishe kwamba inaweka mikakati ya makusudi kabisa kabila hili linabaki na mila zao na desturi zao, na hasa kuboresha mazingira yao ya asili, misitu iendelee kuwepo, minakatokato ovyo, lakini si hivyo tu, na wanyama wale wahakikishe kwamba hawapotei.
Kiongozi wa Wahadzabe anasema kuwa wanakula nyama ya mnyama yeyote wa porini isipokuwa fisi,
Sio uongo. Kababu zetu wanatumia nyani mpaka na sisi tukakua na nyani. Unaona mimi sina shati sasa hivi hapa. Mimi hata asubuhi kuja hivi niko hivi hivi sisi kibaridi. Kwa ajili ya nyama ya nyani. Hamna nyama tamu kama ile. Tunaenda huko milimani lakini sasa hivi wamepungua pungua. Sasa hivi kwa kanda hii ni shida kupata.
yaani huko porini na kula nyama ya nyani, ngedele na tumbili, ambayo ndiyo nyama yenye thamani kubwa na kuheshimiwa zaidi.
Ukipata nyani, yaani kama vile umepata sijui almasi. Hatujui hiyo soko sisi. Soko mimi sijui, najua nyani tu.
Nyama ya nyani pia hutumika kama mahali kwa kijana wa Kihadzabe anayehitaji kuoa binti wa jamii hiyo. Baadhi ya watafiti wa maisha ya binadamu na wanyama wanasema jamii ya Wahadzabe ni wagumu kuepuka mila zao Kwani hata anayebahatika kupata elimu zaidi hurudi na kuishi katika mazingira yake ya asili na kuiomba serikali kuchukua hatua ili kunusuru misitu na kulinda mazingira ili kunusuru jamii hiyo kutoweka.
Ni mtaalamu wa tiba lishe na dawa asili. Tiba asili ni lishe asilia, na mwili wa binadamu ni wa asili, hivyo unahitaji kula vyakula vya asili ili kuimarisha kinga za mwili. Watu wa awali na binadamu wa kwanza walikula vyakula vya asili kama vile nyama pori, mimea, mizizi, matunda, asali na wadudu. Kwa kula vyakula vya asili, miili yao iliimarika vizuri na waliishi miaka mingi. Mfano, makabila mengi Tanzania hasa waishio vijijini wanakula vyakula vya asili, ikiwa mojawapo ni nyama pori, nyani. Makabila mengi Tanzania wanakula nyani. Wanakula nyani kwa miaka mingi, lakini walikuwa hawaugui ugonjwa wa homa ya nyani kutokanao na virusi vya nyani ambao wanaita mpox. Hivyo mpaka sasa hivi wapo wanaoendelea kula nyani, lakini bado hawaugui ugonjwa wa mpox. Hivyo swali la kuja kujiuliza, nyani wa asili walioliwa na binadamu hawakuleta madhara ya ugonjwa wa mpox, bali waliimarisha kinga zao za mwili. Mfano mzuri kwa hapa Tanzania, kuna makabila liishio Arusha wanaitwa WAHADZABE. WAHADZABE mpaka dakika hii wanakula nyani, lakini bado wanaenda kuishi miaka mingi hawaugui. Hivyo ulaji wa nyani asilia siamini kama ni chanzo cha ugonjwa wa mpox au virus. Labda swali la kujiuliza, kuna nyani wa kisasa, aidha sielewi wametengenezwa wapi au wanatokana na nini, lakini nyani wa asili hawakuweza kuleta madhara kwa watu wengi waliokula na ambao wanaendelea kula mpaka leo. Kwa mimi naamini kwamba na vyakula asili ni sahihi kwa matumizi ya binadamu kwa sababu vinaongeza kinga ya mwili. Na vile vile vitu vya asili ni chanzo cha dawa nyingi za hospitali. Dawa nyingi za hospitali zimetengenezwa kutokana na dutu za wanyama, mimea, wadudu na madini. Hivyo tiba asili ni sahihi kwa matumizi ya binadamu. Kwa wale wanaokula nyani, mimi naamini kwamba ni sehemu ya vyakula asili ambavyo vinaimarisha kinga za mwili. Ninawaunga mkono ulaji wa nyani, ulaji wa vyakula vya asili ili kuimarisha kinga za mwili na uweze kuishi miaka mingi.